Kinachofanyika ni kwamba timu zishakuja on the ground na sasa hivi ni kumalizia malizia maandalizi ya kuweza kuzituma katika sehemu kadha wa kadha ambapo watakuwa wakifanya operesheni 24/7, masaa ya usiku, masaa ya mchana, kwenda katika zile sehemu ambazo kuna fisi ambao wanasumbua wananchi. Sehemu ya Juja hapa kutakuwa na teams kadhaa. Sehemu ya Kimicha Farm upande ule kutakuwa na timu kadhaa na sehemu zingine za karibuni ambazo tutakuwa kwa sababu teams ni mobile, zitakuwa zikizunguka huko na huko ile sehemu ambazo zitakuwa na tatizo zaidi. Mambo machache ambayo tuna washauri wananchi kuweza kufanya endapo atakumbana na fisi. Kitu cha kwanza ni kwamba mwananchi asijaribu kukimbia, kwa sababu unapokimbia fisi ana kuwa motivated kukukimbiza na kuattack, na hiyo ni njia moja. Na kinachofanyika ni kwamba fisi does not attack from the front, ana attack kutoka either upande au kutoka nyuma. So unapompa mgongo, basi fisi anakuattack. Na njia nyingine ni kwamba fisi sio kama wanyama wengine, ndovu au simba. Tunawaambia wananchi kwamba unapotembea hasa nyakati za jioni, ni vizuri ujihami na mawe au fimbo. Endapo fisi atatokea, unamtupia mawe, na utapofanya hivyo fisi mara nyingi huwa anatoroka. Kwamba operation hii itakuwa ya 24 hours, usiku na mchana. Kutakuwa na vifaa kadha wa kadha ambavyo tunatumia. Tuna vifaa vinavyotumika kuona usiku, night vision. Pia hiyo inawasaidia askari kuweza kuona usiku hasa wakati ambapo kuna giza, na kuna vitu tunaita callbacks ambazo ni milio ya wanyama ambayo inachezwa ili kuweza kuvutia wale wanyama mahali walipo, kwa sababu utakubaliana na mimi kwamba masaa ya usiku kuweza kutafuta mnyama umuone na uweze kumshughulikia ni kazi ngumu. So hiyo inasaidia katika ku attract wale wanyama katika maeneo fulani fulani. Na pia tuna mitego ambayo tunatega sehemu mbalimbali ili kuweza kuwavutia wale wa fisi tuweze kuwanasa, na pia vifaa vingine kadha wa kadha. Hivyo tu ni baadhi ya vifaa ambavyo
I have talked with the Director General of NEMA, and we have agreed that from Monday there will be an operation in this area to look at the issue of dam sites which are not under control. The other issue is that after they come from that 5-star hotel called the dam sites, we have created some other 7-star hotels, which are the lodgings and the bedrooms for these hyenas, in the form of abandoned quarries. You know, this is a quarrying area, and clearly people have flouted with impunity and abandon the NEMA requirements and regulations in terms of what do you do with the quarry after you are done with it. So again, we have agreed with NEMA that from next week they will take stern and decisive action on the issue of abandoned quarries which are no longer in use. I'm sure you'll hear some people saying, oh, you are disturbing business people and all that. But the child who has died in this homestead is not going to come back to life. So it's about time we take very clear and decisive action. And I want to call upon the county government also to take some decisive measures, because they are the ones who license these quarries. And when somebody is licensed, there is a very clear, you know, we have got a National Environment Management and Control Act, yeah, which is very, very clear about what to do with decommissioning of quarries. It's only that as a country, we have chosen impunity as a way of life, and we continue to harm each other when we don't follow the rules and regulations which are very well stipulated. We cannot develop if we are not a country led by the rule of law.
Mbona nivutie ndani?
Tuassume hiyo ni fisi.
Imetokea?
Tuassume hiyo ni fisi.
Imetokea?
Kuja.
Nimekuja?
Imekuja.
Kabisa hivyo.
Ita release, so itafunga.
Oh.
Yeah, so itamfungia akiwa huko basi.
Ananaswa huko.
So ile tu anabebwa na hiyo inapelekwa.
Nasafirishwa.
Yeah. Sasa fisi huwa amekula.
We have 14 radio stations, 3 TV stations. Yeye ako na
Kikamba, anachukua yake anaenda kutangazia Wakamba na Kikamba, anachukua yake anaenda kutangazia Wakamba na Kikamba.
Sie.
Oh, Musi. There was something that we were to look for them and do together.
Yeah, Musi radio ilikuwa.
Oh, Musi ilikuwa.
Mm.
Ah, ndio.
Okay.
Sasa officer, tunaomba tuzungumze na
So, vuta. Vuta tu.
Ingia ina hangi hapo.
Sini ya nyama hiyo.
This hook.
Vuta. Vuta tu. Vuta. So we are being blamed, but it's abandoned the quarries.
Because there must be a solution, there must be something.
Yes.
Why Juja?
So there are so many abandoned quarries. Thank you.
First, wacha niambie.
Within us.
Sasa asante sana. Niachie hiyo. Mambo ya wafugaji niachie ndio nayo. Kabisa kabisa. Niongee na miji hapa niwaambie pesa kabisa.
Communities into conservancies, and they have their. We do have, but here we don't have any conservancy.
Yeah, but some resources kuja hapa kama so to integrate the rangers with the community. Yeah, the same way we do the conservancies. As member does they are.
Kũrĩa prison
Hao watu wameishi na sisi for a very long time.
We mũrerwo mũkuhĩrĩria twarithie kwa nĩmeũkaga gũcera mũciĩ ũyũ. Ndakiuga njũke tũnyite. Karibu sana.
Kazi ya hapa, hamjambo. Leo maybe pia pole na pia sisi tunasema pole.
Mheshimiwa, wazee na mama, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa sehemu zingine na yale ambayo tumetokea kwa hii familia, tunasema kuja kuona familia na niweze kupitisha kuhuzunisha kwa sababu ni maisha
Ndugu ya ndoto. Eh?
Akiwa mchanga.
Sababu hao wanasema wameona fisi iko na
Onere ya mheshimiwa.